Ndugu mtazamaji, hii ni JMTZ Media, tunaendelea na interview ikiwa na dada hapa. Nitataka jitambulishe, ametoka chuo, kwa majina yake ni nani, ametoka chuo gani, na tuambie nini kajifunza zaidi hapa tupate kufahamu.
Asante. Kwa majina naitwa Suhaila Ibrahim Masud, nasoma Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, Electronics and Telecommunication Engineering. Tumefika leo TCRA kwa tour ambayo TCRA kama TCRA imearrange kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo, ambacho ni kitu kizuri. Kwanza kwa kuipongeza serikali, lakini pia kwa kuipongeza TCRA kwa ajili ya mpango huu. Tunaona kwamba ni kitu ambacho kina manufaa makubwa sana kwetu sisi kama wanafunzi, kwa namna ambavyo inaweza kutusaidia au kwa namna ambavyo inatusaidia sisi kujifunza namna mbalimbali ambavyo tumeweza kuadvance katika sekta nzima ya mawasiliano. Ukiangalia Communication Museum kwa East Africa ipo nchi moja tu ambapo ni Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni jinsi gani serikali na TCRA kwa ujumla wanajitahidi, lakini pia kwa Afrika ni nchi nne tu zenye museum kwa ajili ya communication. Vitu kama hivi vinasaidia vizazi na vizazi kujifunza, kwa sababu ni mambo mengi tunajifunza darasani kwamba communication, kulikuwa kuna oral tradition, yani kulikuwa kuna njia zamani za mawasiliano, lakini ni vitu ambavyo hatukupata kujionea. Generation za computer, generation za simu tumejifunza darasani, lakini sio vitu ambavyo tulipata kuviona. Lakini kunapokuwa na museum kama hivi, ni vitu ambavyo sasa tunakuja tunapata kujifunza kwa vitendo. Ukiachia mbali sasa vile unavyojifunza darasani, unakuwa tu una ile picha ya kuimagine, lakini pale unapopata kuona kabisa kitu halisi kama kilivyo, inakuwa nini? Inakuwa inakujenga zaidi. Lakini pia inakuwa pia ni challenge nzuri kwa wanafunzi kwamba kama watu waliweza kufikiria kutoka kwenye njia hizi za mawasiliano mpaka hapa tulipofikia leo kwenye 4G, je, mimi kama mwanafunzi au mimi kama mimi, je, naweza nikafanya nini kuboresha kitu zaidi, kwamba sasa hivi tuko 4G, tunategemea kuingia 5G ambayo ni tunasema ni Internet of Things, Network of Things, mtandao wa vitu, kwamba jinsi gani tunaweza tukacontrol vitu hata sisi tusipokuwepo pale physically. Kwa hiyo hizi tour ni tour ambazo zinatusaidia na zinatujenga sana, zinatusaidia sana kujua tulipotoka, hapa tulipo na tunapoendelea. Kwa hiyo pia inatupatia sisi changamoto, inakuwa ni kama changamoto kwetu. Je, sisi tunaweza kufanya nini sisi kama wanafunzi, sisi kama wanafunzi ambao tupo kwenye industry hii ya mawasiliano, je, tunaweza tukafanya nini kwa ajili ya taifa? Kama kuna watu ambao wameweza kuitoa taifa hapa mpaka kutoka pale lilipokuwa mpaka hapa lilipofika, je, sisi kama wanafunzi tunavyojifunza hivi, je, tunaweza kuwa na mchango gani katika mawasiliano hapa nchini?
Okay. Of course ni TCRA ni mamlaka ambayo inasimamia uendeshaji wa vyombo vya habari na mifumo yote ya mambo ya habari. Je, kuna kitu umejifunza kuhusu hili?
Tumejifunza namna ambavyo TCRA kama TCRA wana mamlaka juu ya vyombo vya habari, kwa namna kwamba wana uwezo au wana mamlaka ya kudhibiti content ambazo zinarushwa katika vyombo vya habari, content ambazo zinatoka katika nini, katika mitandao ya kijamii. Tunaona ambacho ni kitu kizuri na ni hatua nzuri kwa ajili ya kulinda amani na utulivu, kitu ambavyo ingekuwa kila mtu ana uhuru wa kufanya kile anachotaka kufanya na mtandao, ingekuwa ni mtu yeyote ana uhuru wa kufanya kile anachotaka kufanya na vyombo vya mawasiliano, tunaona kwamba athari zingekuwa ni kubwa sana kwa mtu akiwa na uhuru. Unajua sheria zipo ili kutuongoza kuweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo zisingekuwepo, TCRA isingekuwepo, kusingekuwa na mipaka, watu wasingekuwa na mipaka ya nini kufanya, nini kuonesha. Maadili ya nchi tunaona kwamba ni kitu ambacho kisingeweza kuangaliwa kwa ukaribu. Kwa hiyo TCRA kama TCRA inapokuwepo inatoa mchango mkubwa sana katika swala zima la habari na mawasiliano.
Na natumaini umefahamu mengi sana kuhusu TCRA. Je, una jambo gani la kusema jieleza juu ya wanafunzi zio au juu ya jamii nzima kwa ujumla kwa mafunzo yote uliyopata leo kwenye makumbusho ya TCRA na mifumo yao ya uendeshaji wa kazi zao?
Kitu ambacho ninaweza nikasema kuhusiana na TCRA ni kwamba kama taasisi kama ile mawasiliano wanajitahidi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Cha kuwasihi wanafunzi wenzangu, tunapopata tour kama hizi, zinapokuja nafasi kama hizi, kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajafika ambapo nafasi hizi zitapata kuwafikia, basi ningependa kuwashauri kwamba wasipange kukosa, kwa sababu ni mengi mengi ambayo tutajifunza tukiwa hapa, ni mengi ambayo tuna gain tofauti na vile ambavyo tutakajifunza darasani. Kwa hiyo kunakuwa kuna mwongezeko katika kile tunachokipata darasani. Tutapata kuona jinsi gani TCRA inakuwa na mchango mkubwa katika usalama wa nchi kwa ujumla, kwa sababu hatuwezi tukaongelea usalama bila kulink usalama na mawasiliano. Kwa hiyo tunaona nchi yetu ina amani, tuko salama, lakini usalama huo pia unachangiwa kwa kiasi kikubwa na mawasiliano. Kwa hiyo TCRA kama TCRA wanafanya kazi kubwa sana kwa kuwapongeza, lakini pia wanafunzi napenda kuwashauri kwamba wanapopata nafasi za kuja kwenye tour kama hizi wasipange kukosa, kwa sababu unapata kujifunza mambo mengi mengi mengi. Binafsi nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa nasikia tu, nilikuwa najifunza darasani, lakini sikuwahi kuona, sikuwahi kuimagine kinakuwaje. Yani hata ukiimagine kuna picha ambayo unaweza ukapata, lakini sio ile. Lakini unapofika hapa unapata kuona, yes, ulijifunza generation za kompyuta, unapata kuona kwa uhalisia. Umejifunza generation za simu, umetoka hapa simu za generation ya 1G, 1.5G, 2G mpaka tulipofikia 4G. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakupatia changamoto pia, lakini pia ni kitu ambacho kinafurahisha na unapata kupata maarifa juu ya kile ulichojifunza darasani.
Okay, 9 Disemba ni maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Je, kupitia TCRA unahisi mafanikio gani wamepiga?
Kupitia TCRA tukiangalia kutokea tulipopata uhuru mpaka hapa tulipofika sasa, mafanikio ni mengi na ni makubwa sana waliofikia, kwa sababu tumejifunza hapa kuanzia kipindi kile cha uhuru, tukiangalia kwa mpaka teknolojia ilipofikia sasa hivi ni hatua kubwa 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 sana. Zamani watu walikuwa wanawasiliana kwa njia za barua, njia za kutuma telegram na vitu kama hivyo. Zimekuja njia za mawasiliano kwa simu, simu za kulipia, zimekuja simu za mkononi ambazo mtu ilikuwa ni simu ambazo zinakuwezesha tu kupiga na kupokea simu basi. Zimekuja tena simu ambazo mtu alikuwa anaweza hata kutuma ujumbe SMS. Lakini sasa tunaona mpaka tulipofikia sasa hivi simu inafanya vitu vingi sana. Tunasoma kwa kutumia simu, tunawasiliana kwa kutumia simu. Yaani watu wanafanya biashara kwa kutumia simu, watu wanaendesha maisha yao kwa kutumia simu, watu wanafanya kazi kwa kutumia simu. Tumeona janga la corona lilivyotokea hapa, lakini bado watu wameweza kufanya kazi wakiwa majumbani, wanafunzi wameweza kusoma wakiwa majumbani. Hizo zote ni faida au yote ni mafanikio ambayo Tanzania kama nchi kwa kushirikiana na TCRA wameweza kuyafikia kutoka kipindi cha uhuru mpaka tulipofikia hapa sasa hivi.
Bwana, nikushukuru sana, asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTZ Media, behind the camera ni Eric Matien amesababisha hii. Iko poa sana. Baki na mimi JMTZ Media tukujuze zaidi. Baki na mimi.